Ikiwa basi leo ni Septemba 10, 2019, uhali gani mtazamaji wa Clouds TV? Karibu sasa katika ALASIRI ambayo tumekuandalia mambo kadha wa kadha. Ndani yake hii leo kuna kubwa amazing ambayo inamhusu mbunge wa Mtama Nape Nnauye ambaye amefunga safari na kwenda Ikulu na kuonana na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia tunazo kutoka katika mikoa mbalimbali kupitia Jicho la Habari, kana kwamba yotoshi naye kocha mchezaji mjuzi wa mambo Master Tindo hapa. Langu jina ni Sofia Kesi, naomba nikusii tuwe pamoja kuanzia sasa mpaka pale tutakapokuwa tunahitimisha ALASIRI kwa siku ya leo. Karibu sana. Kama ilivyo ada, tunaanza na kubwa amazing ambayo ni taarifa ambayo tunakuwa tumeipatia uzito wa aina yake. Mbunge wa jimbo la Mtama mkoani Lindi Nape Nnauye amekutana na kumuomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli kufuatia kuhusika kwake katika mazungumzo yasiyofaa dhidi ya Rais Magufuli. Nape Nnauye amekutana na Mheshimiwa Rais Magufuli hii leo Septemba 10, 2019 Ikulu jijini Dar es Salaam. Baada ya mazungumzo hayo, Nape akamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali ombi lake na kukutana naye na kumsikiliza, lakini pia kumsamehe kwa makosa aliyoyafanya kufuatia taharuki iliyoibuka baada ya kuvuja kwa sauti za mawasiliano yake na wanasiasa wengine wakimsema Rais Magufuli.
Kwa sababu wote mnajua mambo yaliyopita, yametokea mambo mengi hapa katikati, na mimi kama mtoto wa CCM, mimi kama mwanaye, nilisema nadhani vizuri nije niongee na babangu, tuongee yale yaliyotokea, na nimeongea naye kwa kirefu na namshukuru kwamba alinipa fursa ya kuja kumuona, na kwangu mimi ni fursa muhimu kwa sababu sio wote wanapata fursa ya namna hii. Kwa hiyo baada ya kupata fursa nimekuja nimemuona, na mle ambamo nilimkosea kama babangu nimeongea naye na baba amenielewa, ameniambia amenisamehe, na kwamba amenipa ushauri ambao nitaufanyia kazi, na naamini kwamba baada ya hapa mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo nimekuja kumuona na kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu nimshukuru sana sana. Amenipa fursa kubwa ndefu na ameongea maneno mengi kwangu, na ushauri wake nimeuchukua na utakuwa ni msaada katika maisha yangu na katika kazi zangu na katika shughuli zangu za kisiasa. Kwa hiyo kwa kweli Mheshimiwa Rais, kama babangu, kama mzee wangu, nakushukuru sana kwa fursa ulionipa, lakini kwa kunisikiliza, kwa kunisamehe, lakini pia kwa kunishauri na kunielekeza ninafanyaje huko mbele na kukwenda. Kwa hiyo haya ndio makubwa.
Kuhusu maendeleo, Nape Nnauye amempongeza Rais Magufuli kwa kazi kubwa inayofanywa na serikali na amesema kuwa na matumaini kuwa CCM itapata ushindi katika uchaguzi kutokana na kazi hiyo.
CCM inajua mi popote natumika kwenye chama changu, inapofika wakati wa kutumikia chama changu sina masihara kwenye uchaguzi, sina masihara. Tukimaliza uchaguzi tutakunywa chai baadaye, lakini kwenye uchaguzi sina masihara. Na mimi ni matumaini yangu kwamba kwa namna tunavyojipanga, kwa kazi iliyofanyika, bila shaka tutapata ushindi wa kutosha, na Watanzania watatoa shukrani kwa kazi iliyofanyika kwenye uchaguzi. Tunategemea, ni matumaini yangu kwamba kwenye uchaguzi tutaona shukrani ya Watanzania kwa kazi ambayo imeendelea kufanyika.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amesema Nape Nnauye amekuwa akiomba kukutana naye mara nyingi na tangu siku nyingi kupitia kwa watu mbalimbali wakiwemo wasaidizi wake, viongozi wastaafu na viongozi wa CCM, na kwamba baada ya kukutana naye na kumwomba radhi ameamua kumsamehe. Rais Magufuli amemtaka Mheshimiwa Nape Nnauye kwenda kufanya kazi za kuhudumia wananchi wa jimbo lake la Mtama na kutumikia vyema chama chake cha CCM.
Mheshimiwa Nape ameshaeleza vizuri hapa kwamba amekuja na kweli amekuja na kuniomba msamaha, ameshaniomba na mimi nimeshamsamehe.
Nimemsamehe kwa dhati. Nape amekuwa hata akiandika message nyingi tu, ameshaandika message za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamuona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, alienda kwa, amefika mpaka kwa mzee Apson, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli, lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa, baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona, ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa, na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri, akalee mke wake na familia yake, akakitumikie chama, akawatumikie wananchi wa jimbo lake vizuri. Mimi nimemsamehe, unless labda yeye baadaye tena akengeuke, basi hiyo ni juu yake, lakini mimi kutoka moyoni mwangu mimi nimeshamsamehe na nimemsamehe kweli. Nape, nenda ukafanye kazi.
Nakushukuru sana.
Mungu akujalie.
Amina, asante sana.
Asante sana.
Asante.
CCM oye.
Oye.
Haya.
Asante baba.
Basi nakutakia kazi njema.
Asante sana.
Inatosha. Naona umefurahi mno. Ulikuwa huna amani. Kwa nini ulikuwa huna amani? Eh? Yaani sasa moyo unajisikia raha.
Kabisa, nitaenda kulala kabisa sasa.
Usingizi ulikuwa hauji vizuri.
Kabisa, ukiamka saa 8 usingizi hamna, ndio unabidi kuandika andika.
Haya bana. Mungu akujalie. Mungu akutunze akakusimamie. Alafu una homa na kabisa.
Naam, basi ni mbunge wa jimbo la Mtama Mheshimiwa Nape Nnauye baada ya kufika Ikulu na kuzungumza na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Wenyewe wanasema kwamba mtoto huwa akijisaidia katika mkono wa mzazi, huwa mzazi akati ule mkono, bali husafisha na maisha kuendelea tena. Basi ndivyo ambavyo ameomba msamaha na maisha yanaendelea. Basi turejee kwenda kuangazia jicho la alasiri. Naam, basi tunaendelea na jicho la alasiri ambapo serikali ya Tanzania imepokea wanyama 9 aina ya faru wenye vinasaba vya faru wanaopatikana Tanzania walioletwa kwa kampuni ya Grumeti inayofanya shughuli za uhifadhi nchini ikiwa ni njia ya kuwarejesha katika maeneo yao ya asili. Mwanahabari wetu Dickson Busagaga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Majira ya saa 11:30 za alfajiri, ndege ya kubeba mizigo aina Boeing 747-400F ya kampuni ya ndege ya Magma ya nchini Uingereza inawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ikiwa na faru 9 kati ya 10 ikitokea nchini Afrika Kusini. Viongozi mbalimbali wa serikali na taasisi mbalimbali wamefika katika uwanja wa ndege wa KIA wakiongozwa na naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu, Kwa ajili ya mapokezi ya wanyama hao adhimu kabla ya kusambazwa katika hifadhi mbalimbali nchini. Zoezi la makabidhiano ya wanyama hao limefanyika katika karakana ya ndege uwanjani hapo, ambapo naibu waziri Kanyasu pamoja na mkurugenzi wa kampuni ya Grumeti Fund Stephen Cunliffe walitia saini hati za makabidhiano, na baadaye katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii akazungumzia tukio hilo.
Tunachokiona hapa ni jambo la kawaida la kuhamisha wanyama kutoka sehemu moja hadi nyingine. Tumeshafanya hivyo kwa faru huko nyuma, wamekuwa wakitoka wengine wenye vinasaba vya Tanzania kutoka Ulaya wamekuja hapa, na humu ndani tumekuwa tukihamisha wanyama kutoka hifadhi moja kwenda nyingine kulingana na mahitaji na mazingira. Kwa mfano, tumepeleka wanyama kwenye hifadhi yetu ya Kitulo, na hapa karibuni tumepeleka wanyama kwenye hifadhi zetu mpya hizi za kaskazini magharibi mwa nchi yetu. Kwa hiyo wananchi wangependa kujua kwamba hiki ni kitu cha kawaida kabisa. Kama tunahamisha kutoka nchi moja kwenda nyingine, kuhamisha kutoka hifadhi moja kwenda nyingine, jambo la kawaida na tunaendelea kulifanya.
It's been 2 years of preparation and planning, and many, many people have played a big part in that. But there are five names that I would like just to mention who have played an especially large role in bringing these rhino back to Tanzania.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu amesema historia inaonyesha hapo nyuma kama nchi ilizembea, hali iliyopelekea sasa kutafuta msaada ama kuwanunua wanyama hao kwa gharama kubwa.
Hakuna wa kumlaumu, lakini historia lazima tukubali kwamba somewhere tulizembea. Na wanyama hawa ambao asili yao ilikuwa ni Tanzania, kama alivyosema katibu mkuu, tumejikuta sasa na sisi tunaanza kupata kama vile msaada au tunawanunua kwa gharama kubwa ili kuwarudishia kwenye nchi yao ya asili. Kwa hiyo tunaamini kwamba alichosema katibu mkuu wa wizara yangu, tutatumia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba haturudii makosa.
Waziri Kanyasu akaeleza kwa nini wanyama hawa aina ya faru waliisha katika hifadhi za taifa na mkakati uliopo sasa wa kuwalinda.
Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa awamu ya 5 kwa kutupa nguvu na kuwa na utashi mkubwa wa kisiasa wa kulinda maliasili. Leo nchi yetu kila unakokwenda utakutana na wanyama wengi. Unaweza kufikiri wamezaliwa ndani ya miaka 4, yamezaliwa maelfu ya wanyama ambao hawakuwepo. Lakini ni kwa sababu tumeimarisha sana uhifadhi na vyombo vyetu vyote, taasisi zetu zote zinafanya kazi yake vizuri. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumefanikiwa kupunguza baadhi ya changamoto za lazima ambazo zilikuwa zinasababisha wanyama hawa kuendelea kupungua.
Juhudi zinazofanywa na serikali sasa hivi ni kuhakikisha kwamba faru hawa wanarejeshwa katika maeneo yao ya asili. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu wa uhifadhi, wenzetu wa Grumeti Fund ambao wameshirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaanza kuwarejesha faru katika maeneo yale ambayo walikuwepo siku za nyuma.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya mamlaka ya hifadhi ya wanyamapori nchini TAWA mstaafu Meja Jenerali Hamisi Semfuko akatoa salamu za Rais John Magufuli, huku wakuu wa mikoa ya Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira na Mrisho Gambo wa Arusha wakipongeza jitihada za serikali katika uhifadhi.
Amiri Jeshi Mkuu alinipigia simu saa 11 kasoro dakika 12 ya asubuhi kuniambia kwamba nitoe salamu zake za dhati kwa Grumeti kwa kazi kubwa ya kuweza kurejesha hadhi ya hifadhi zetu ziwe katika kiwango kikubwa kwa kurudisha uhai wa faru katika maeneo yetu.
Natafuta neno zuri la Kiswahili lakini Kiingereza wanasema tulitempa, yani tulicheza na fursa ya kuwa na wanyamapori. Sasa tunapoanza kuwarudisha, tunawarudisha kwa gharama, lakini ni nafuu kwamba tunawarudisha. Kwa hiyo kwa hilo naomba wote tuipongeze sana wizara yetu ya Maliasili na Utalii.
Nimefurahi pia kupata taarifa kwamba Wizara ya Maliasili na Utalii inayo mpango mkakati wa mwaka 2019 2023 wa kuhifadhi faru nchini. Ni imani yangu kwamba mipango tunaiona leo hapa ni sehemu ya mkakati huo au ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati huo.
Urejeshwaji wa faru wenye vinasaba vya faru wanaopatikana nchini katika hifadhi za taifa kwa kiasi kikubwa utachangia ukuaji katika sekta ya utalii kwa kurejesha hadhi kwa hifadhi na mapori ya akiba, hasa kwa hifadhi mpya ambazo zimeanzishwa hivi karibuni.
Naam, basi tukiachana na taarifa hiyo sasa tuangazie taarifa nyingine ambapo changamoto ya kutokuwa na matumizi ya vyoo bora kwa wakazi wa manispaa ya Mtwara Mikindani inatajwa kuwa ni kutokana na tabia ya urithi kutoka kwa wazee wa kale ambao hawakuwa na utamaduni wa kuchimba vyoo. Juma Muhammad na taarifa zaidi.
Asante sana. Hii ni Clouds TV na hapa ni Mtwara. Mimi naitwa Juma Mohamed na ni maalum kabisa alasiri kwa ajili ya kuangazia changamoto ya matumizi ya vyoo bora kwa mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Mtwara ni miongoni mwa mikoa ambayo iko pwani. Kwa hiyo wakazi wa maeneo ya pwani wamekuwa na tamaduni fulani hivi ambazo si bora katika matumizi ya vyoo bora, na mkoa wa Mtwara katika baadhi ya maeneo wananchi wake bado hawajahamasika kwa kiasi kikubwa juu ya umuhimu wa kuwa na vyoo bora, na ni kitu ambacho nilikuwa sikifahamu, kumbe tatizo hili ni tatizo la kiasili. Na hapa tayari naye baadhi ya wakazi wa hapa manispaa ya Mtwara Mikindani ambao wanazungumzia tatizo hili kwa kina juu ya namna ambavyo wazee wa zamani walivyokuwa wanaishi na tatizo hili limetokea wapi, limeanzia wapi mpaka leo hii linakuwa bado ni changamoto kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara.
Hao wazee wetu wa zamani kidogo kwenye eneo hili la choo kulikuwa na shida kidogo, hatukutilia msingi, hususan wale ambao wanaishi katika mwambao wa bahari ya Hindi. Hii changamoto hii ilitokea kutokana na ukanda ule wa pwani ambapo ilikuwa kuchimba choo ni shida, kwamba kutokana wanaishi maeneo jirani na bahari, kwamba mtu akichimba choo leo anachimba shimo la choo mathalan, anaamka asubuhi anakuta lile shimo limejaa maji.
Wazee wa zamani walikuwa wanatumia kwenye bahari kujisaidia ili choo uchafu usafirishwe na mawimbi ya bahari. Wakati huo samaki nao pembezoni mwa bahari wanatumia kile choo. Kwa hiyo tukichukua, kwa hiyo maradhi yalikuwa yanasambaa kiurahisi zaidi. Kwa hiyo ni tunalipokea vizuri swala la ujumbe wa choo, nyumba ni choo.
Naam, sambamba na changamoto ambazo wamezielezea baadhi ya wakazi wa hapa manispaa Mtwara Mikindani, kabidi nimtafute mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa nizungumze naye kwa kina juu ya changamoto hii ya matumizi ya vyoo bora kwa wakazi wa mkoa wa Mtwara, lakini pia mpango wa serikali sasa kuhakikisha kwamba changamoto hii inaisha, lakini vile vile ikiendana na ile kampeni yake ya shule ni choo ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya vyoo mashuleni, kwa vyoo vya wanafunzi, vyoo vya walimu, pamoja na kuhakikisha kwamba shule zote za msingi na sekondari zinakuwa na matumizi ya vyoo bora.
Labda kitu kimoja tunachokisema, vyoo tunavyovijenga sasa hivi ni vyoo bora, sio vile vyoo ambako unachimba shimo halafu juu ya shimo ndiko unaweka matundu ya vyoo. Tunachokijenga sasa hivi ni kama tunatengeneza septic tank, alafu choo kinajengwa pembeni na kinakuwa na bomba za zile za kubeba ule uchafu na kuleta kwenye shimo. Ni salama kwamba hata kukitokea tatizo lolote, shimo hata likititia halina madhara kwa watumiaji. Lakini pia tunaenda kwenye hatua ya pili. Tutakapokuwa tumejenga hivi vyoo, tutakuwa na mpango wa kuvuna maji kwa usalama wa mtu mtumiaji kufanya usafi.
Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunachimba mashimo ya vyoo kila pale kwenye upungufu kwenye kata zetu. Kwa hiyo tumeanza na mashimo mawili. Tarafa ya Mikindani tumechimba shimo shule ya msingi Mikindani, na tarafa ya mjini tumechimba shule ya msingi Tandika. Kimsingi lengo ni kupunguza au kuondoa kabisa tatizo la kutokupatikana kwa vyoo.
Vyoo vyetu tulikuwa tukitaka kujisaidia tunaenda kujisaidia majengo. Hata ikiwezekana pia, yani vyoo vya majengo vile vilikuwa sio kwamba viko vizuri sana. Muda mwingine unaweza kukuta vichafu, milango mibovu. Vyoo tulitengenezewa. Sema unajua kama watoto nini vitu vingi wakaribu sinki kwa hiyo tunapata shida. Muda mwingine vyoo vya majengo vinafungwa, unakuta watoto wanajisaidia nje. Tukajaribu kuomba, mimi kama dada mkuu nikatumia fursa hii nikaomba kwa mwalimu wa taaluma kwamba tunapata shida kwenye vyoo, akasema hilo msijali, tutalizungumzia.
Wadau mbalimbali kutoka hapa mkoani Mtwara, lakini na hata nje ya mkoa wa Mtwara, wale ambao aidha kwa namna moja ama nyingine wamesoma katika shule mbalimbali za mkoa wa Mtwara, lakini pia wananchi kwa ujumla wanahamasishwa juu ya ujenzi wa vyoo bora, hasa ukizingatia kwamba kuna kampeni ya kitaifa ambayo inahamasisha matumizi ya vyoo bora kwa wananchi wa Tanzania. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV Mtwara.
Naam, asante sana Juma Muhammad kwa taarifa hiyo. Wakati tukiwa tunaangazia changamoto ya ukosefu wa vyoo vya kutosha huko Mtwara, tunaambiwa wanafunzi 68 wa kike Mufindi wapata ujauzito. Kivipi? Halmashauri ya wilaya Mufindi mkoani Iringa imeanza jitihada za kupunguza tatizo la mimba kwa wanafunzi na kujenga mabweni yatakayosaidia wanafunzi hao kuondokana na changamoto ya kutembea umbali mrefu hadi kufika shuleni. Changamoto ya kukosekana kwa mabweni kwa ajili ya wanafunzi wa kike imekuwa ikigonga vichwa vya walimu, wazazi na wanafunzi kutokana na idadi kubwa wanafunzi kukatisha masomo yao kutokana na tatizo hilo, ambapo katika kipindi cha Julai 2018 hadi Juni 2019 zaidi ya wanafunzi wa kike 98 wamepata ujauzito. Akizungumzia jitihada hizo, mkurugenzi wa halmashauri ya Neto Ndilito amesema serikali imeendelea kujenga mabweni ili kukabiliana na tatizo hilo.
Tunawalinda na kuwatunza watoto wetu dhidi ya watu wanaowapa mimba. Kwa mfano, imekuwa wakali sana, na ukiangalia kwa kweli kidogo ile changamoto ina watu wamekuwa waoga sana, na mimi nafikiri kwamba wameshapata taarifa zetu, wameshapata ujumbe kwamba serikali ni wakali, kwa sababu Mheshimiwa Rais anawasomesha watoto hawa bure, na sisi kama watendaji wake na wasaidizi wa Mheshimiwa Rais lazima tuhakikishe kwamba watoto wa kike wanafikia malengo yao ya.
Festo Mgina ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, amesema jitihada za kuzungumza na wanafunzi zimeanza kuzaa matunda, kwani wameanza kubaini vyanzo vya mimba hizo na kuchukua hatua.
Kuna baadhi ya wazazi wanawashauri watoto baada ya kushindwa kugharamia gharama za mtoto kusoma. Kwa hiyo mzazi anatamani mtoto aache shule, anamshauri tu. Tuna ushahidi wa hivyo, na kuna watoto wamepata mimba kwa kushauriwa na wazazi. Na baadhi ya watoto wanaopata mimba kwenye maeneo yetu ni wale wanaofeli sana madarasani, na wenyewe hao wameona masomo magumu, wameamua wapate tu mimba. Kwa hiyo tuna ongezeko kubwa sana la mimba mashuleni.
Lakini je, madiwani wanachukua hatua gani? Shakila Salim ni diwani wa kata ya Malangali, Obadia Kalenge ni diwani wa kata ya Mapanda na Matulizo Kanyika ni diwani wa kata ya Ifwagi, wanaeleza.
Ongezeko la mimba lipo, lakini sasa sisi kama madiwani wanawake, kikubwa kinachotakiwa ni hasa kuwapa elimu akina mama juu ya hawa watoto ili wasiweze kupata mimba. Lakini pamoja na elimu hii kutoa kwa akina mama, ni lazima mimi kama diwani nihakikishe nafanya mikutano ya hadhara kuwahamasisha wananchi wote kwa ujumla kujenga hosteli, angalau zile hosteli ziweze kupunguza tatizo kubwa la mimba.
Mwanafunzi wa sekondari wa kike huyu anatoka Kisusa mpaka Mapanda ni kilomita 38 ya mguu. Sasa tunajiokoa vipi na hili janga la mimba linalowakuta wanafunzi wetu? Kikubwa tumejikita sana kutengeneza hosteli.
Tukiwapa elimu watoto, tukisikiliza changamoto zao na sisi tukazifanyia kazi zile changamoto, lakini kwa ushirikiano wakati ya mzazi, kiongozi na mtoto na mwalimu pale shuleni, basi tumepunguza kiasi kikubwa. Kati ya mimba 6 zilizokuwa zinapatikana kwa miezi 6, kwa maana ya kila mwezi mimba moja, sasa tumebaki miezi 6 bila mimba.
Hali hiyo katika mkoa wa Iringa inatajwa kuwa kikwazo kwa wanafunzi kutimiza ndoto zao, ambapo katika kipindi hicho mimba zaidi ya 168 zimeripotiwa, jambo linalopaswa kuchukuliwa hatua kwa ushirikiano wa pamoja baina ya serikali na wazazi. Na kwa taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kukutanisha na kocha mchezaji. Kama kawaida tunakutana hapa kuweza kuangazia mambo kadha wa kadha. Karibu sana kocha mchezaji, natumai uko mzima wa afya. Tuanze basi kwa kuangalia kamati ya Ndondo Cup ambayo tunaambiwa kukabidhi zawadi kwa washindi hii leo.
Ya kamati ya michuano ya Ndondo Cup wa 2019, kama unafahamu, michuano hii imemalizika mwezi uliopita na tumeshuhudia timu ya UV Temeke imetoa ubingwa kwa msimu huu 2019 wakiwafunga timu ya Uruguay katika mchezo wa fainali.
Yes.
Hivyo kulikuwa bado zawadi zao rasmi hawajapata. Kwa hiyo leo kamati ya Ndondo Cup watakabidhi zawadi kwa washindi wote ambao walistahili kupata zawadi, na zawadi ya kwanza UV Temeke ambao wao ni mabingwa wa Ndondo Cup 2019 watakabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 15 ukiachana na zawadi nyingine, lakini pesa taslimu milioni 15. Na mshindi wa pili ambaye ni Uruguay aliyefungwa katika fainali, wao watakabidhiwa kiasi cha shilingi milioni 8.
Okay. Mm.
Mshindi wa tatu Ninga ambaye Ninga pamoja na Bol Kipaji wao walitolewa katika hatua ya nusu finali. Kwa hiyo Ninga atapata milioni 4 na Bol Kipaji atapata shilingi milioni 2. Maana timu 4 za juu zote zimepata ushindi na wale wote walioingia robo finali wamepata kifuta jasho.
Mhm. Umepata ushindi ya. Okay.
Lakini pia kutakuwa na zawadi ya mchezaji bora wa michuano hii ambaye zawadi kubwa ni kupata fursa ya kwenda kufanya majaribio katika timu ya Besiktas ya kule Uturuki.
Mhm. Mm.
Kama unajua hii, hawa ni mabingwa wa Uturuki, wanacheza ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini pia ni timu kubwa na ina historia kubwa.
Mm.
Kwa hiyo watakwenda. Ukumbuke msimu uliopita kijana Robin Sanga, yeye alikuwa katika wachezaji chipukizi, alikwenda kule akakaa wiki kadhaa katika majaribio na alifanya vizuri, lakini naona kuna masuala ya kisheria yakashindwa kumbakisha yeye kule.
Yeah. Alienda eh. Mm.
Lakini this time around mchezaji ambaye atakuwa mchezaji bora katika michuano hii ambao msimu uliopita Isa Ngoa wa Banda FC yeye alikuwa mchezaji bora.
Oh. Mm.
Kwa hiyo kutakuwa huko. Kama unakumbuka msimu uliopita mgeni rasmi alikuwa Hamadi Hamadi, yeye ni mwenyekiti wa shirikisho, rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Mhm. Mm. Mm.
Alihudhuria pamoja, kulikuwa na rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF na Wallace Karia, naye alikuwa mmoja wa wageni ambao walikuwa wamealikwa katika tuzo hiyo. Na mshindi wa mwaka jana kama tunakumbuka alipata milioni 10.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka huu kuna ongezeko la milioni 15.
Oh.
Kwa hiyo michuano ya Ndondo Cup ukiacha fursa nyingine, pia unapata zawadi mbalimbali.
I see.
Kama unakumbuka kuna mchezaji anaitwa Idi Suleiman Nado ambaye juzi tu ametoka kuwasha na timu ya taifa Tanzania.
Mm. Mhm. Mm.
Amekuwa mmoja wa wachezaji ambao wamecheza vizuri sana. Huyu anachezea Azam.
Okay. Mhm.
Michuano hii ya Ndondo Cup ndio ilimtoa akasajiliwa na timu ya Mbeya City ya kule Mbeya, akacheza msimu mmoja akauwasha moto.
Yeah. Mm.
Kuwasha moto amesajiliwa na Azam na mwaka huu ameanza kuwasha moto. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji tu. Kuna mchezaji mwingine anaitwa Ali Sonso, anachezea Yanga sasa hivi.
Mm.
Huyu alikuwa katika michuano hii ya Ndondo akasajiliwa na Lipuli ya Iringa, amewasha moto akaitwa timu ya taifa pamoja na Young Africa. Kwa hiyo michuano hii ya Ndondo kama unavyomuona Hamadi Hamadi hapo na wachezaji mbalimbali ambao walipata tuzo msimu uliopita hii mwaka jana, lakini mwaka huu utaona hii itafanyika leo pale Escape One.
Mm. Imekuwa ikiinua pia vijana wengi. Mm.
Kwa hiyo watu watakaopata zawadi utaona timu hizo na wachezaji mbalimbali.
Yes.
Kuna vitu zawadi nyingi ambazo zimetangazwa watapata, lakini kubwa zaidi UV Temeke kutoka Temeke kama ilivyojitambulisha watapata 15 million, lakini Uruguay kutoka Ilala wao watapata milioni 8, Ninga atapata milioni 4, Bol Kipaji atapata milioni 2.
Mm.
Kwa hiyo hizo ni zawadi zitatolewa leo katika michuano ya Ndondo Cup.
Okay. Ya Ndondo Cup
Hii inatoa fursa sasa, ikiisha michuano hii ni maandalizi ya msimu ujao.
ya michuano mingine.
Yes, yeah.
Okay, kwa hiyo basi vijana wajitokeze, vipaji kwa wingi kama ambavyo tunaona basi ndondo inatoa mtu mmoja kwenda sehemu moja mpaka nyingine.
Ya ujitokeze, yeah.
Unaweza ukajikuta tu umelala nyumbani, kesho kutwa yako umecheza ndondo, mwisho wa siku umeangukia barani Ulaya huko.
Ya, na hii ni platform kwa wachezaji kwa sababu kama unavyojua Clouds inafungulia dunia kuwa unachotaka.
Yeah. Dunia. Yes, unakuwa unachotaka.
Kwa hiyo ukitaka kucheza soka Ulaya, ukitaka kuwa mwanasoka bora, ya kazi ni kwako.
Kazi ni kwako tu.